Ui, kiongozi, heshima yako. Asalamu alaykum. Kwema. Ndio tuko kwenye hizi harakati. Hizi ndio tumeshafika nazo hizi harakati. Vijana tunapigania ndoto, tunapigania maisha. Mambo vipi? Fresh. Naomba darasa kidogo, hutuba kidogo.
Darsa.
Tupate hutuba kidogo. Wana jamhuri wapenda soka wajifunze ulichobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Bila shaka nataka nikwambie mtazamaji wa Lokoma, kwa sababu sisi tuko live mubashara kabisa kwenye nchi yetu toka tumepata uhuru kipindi kile Tanganyika 61 na Jamhuri 64. Ni watangazaji wachache sana kama wapo, kama sio wewe, kuona kwenye mkutano wa daraja la juu kabisa wa CAF wakirudia na wakitoa ile, sasa kutumia neno la Kiingereza, kutambua au kuthamini kile ulichokifanya kwa namna ulivyotangaza miongoni mwa mechi bora sana katika nchi yetu hii, Simba kwenye ubora wake, na wewe ukitangaza kwa daraja la juu kabisa, ukitumia lugha, ukichukua, ukikopa lugha ya Kiarabu ambayo wewe ni majununi mkubwa sana. Hongera kwanza, sijai kupata nafasi ya kuzungumza na wewe. Hongera kwa kile nilichokiona, kilitusisimua vijana wadogo wengi ambao tuna ndoto ya kuona kumbe inawezekana. Unaweza ukawa kwa Tanzania Mbagala, lakini ukazungumzwa hadi Morocco, ukazungumzwa hadi Tunisi, hadi Misri. Hongera sana. Mimi majina yako nayafahamu yote, lakini kwenye principles za utangazaji tunafundishwa mwenyewe ataje jina lake, ila kilikosea alikosea mwenyewe. Maana wengine mna vyeo vingi bwana, unaweza kukosea jina toka ukakuta na ugali umeisha. Karibu wa Tanzania wanalokoma wasikie jina lako kamili kabisa.
Mimi naitwa Idi Salum.
Hujamalizia moja, tumalizia lingine. Kidedea hakuna ulamaa.
Ulama Idi Salum, naam.
Eh bwana, huyu ndo ulamaa. Hivi nipe elimu nyingine ulamaa. Ulamaa.
Ulama ni unajua ni mtu ambaye anafahamu kitu.
Galacha, wewe ni mwalimu. Wewe unaweza kuwa sasa unatolea. Na maana nimeomba hapo utubie. Nikiwa na maana kuhutubia utatuachia somo.
Sawa. Sasa kabla tujaendelea, hawa jamaa naona
Sasa. Wanakutaka.
yeah.
Mimi naomba dakika zako mbili tu zisizidi hapo.
Nafikiri dakika moja hivi kabla jamaa.
Dakika moja. Sawa, pia heri. Kilichomalizika hapa moja kwa moja Simba Azam ni mchezo wa daraja gani ulivyotazama wewe kwa uchachi wake?
Mchezo mkubwa, mchezo wa Mzizima Dabi siku zote umekuwa ni mchezo mkubwa na tumeona ukubwa wake ni upi. Timu zote mbili zimeingia kutaka alama tatu, lakini mwisho wa siku kwa sababu ni miamba ya soka wameamua kupata alama moja moja. Lakini tension ya mchezo, lakini pengine timu zote mbili zimeingia katika mchezo kutokana na historia ya michezo iliyopita, hawakuwa bora katika michezo iliyopita. Hii imepelekea timu zote mbili kuingia katika mchezo leo kuwa na tension kubwa sana, kiasi ambacho ile ladha tumeiona zaidi kipindi cha pili na sio kipindi cha kwanza.
Hii oni ni ya kwako hii. Tuondoke. Kipi ambacho Simba wanatakiwa wakichukua kama darasa kuelekea mchezo wa klabu bingwa Uganda dhidi ya Vipers?
Nafikiri Simba wanachotakiwa ni utulivu na kupunguza pressure ambayo iliyopo waweze kupata matokeo katika mchezo dhidi ya Vipers Uganda. Tofauti na hivyo itakuwa ni mtihani mkubwa sana kwa Simba.
Bwana, unamwacha gwiji. Kaka, unamwacha gwiji. Unamwacha gwiji. Suka umemwacha gwiji. Umemwacha tualizie.
Wache waende, sisi tumalizie.
Ai ai.
Tumalizie.
Baba ameruhusu uende, ameruhusu, tunashukuru.
Nendeni.
Tunashukuru.
Nendeni.
Tunashukuru. Sasa hapa napata elimu ya kutosha. Kuelekea mchezo wa Uganda tarehe 25 Jumamosi. Ukitazama sasa Simba wametoka kufungwa, wanapata sare. Hii michezo miwili ina maana mbili. Kufungwa juzi manake hatua kutafuta robo finali imeanza kuwa ngumu. Kutoka draw leo manake ndoto za kuona kupigania ubingwa zinaanza kufifia. Wanakwenda kwa mchezo mkubwa wa kimataifa ndani ya muda mfupi. Umezungumza utulivu kwa maana ipi pana yani sasa?
Utulivu tumeona hata mchezo leo Simba hawakuwa na utulivu. Pamoja na kwamba ni Mzizima Dabi, mechi zinakuwa na ugumu wake. Lakini sio ile Simba ambayo imezoeleka katika staili ya mchezo wake. Labda pengine kupoteza mchezo wa pili wa ligi ya mabingwa dhidi ya Raja Casablanca, ile imepelekea wachezaji wa Simba kutokuwa na ule utimamu wa nini ambacho wanaenda kukifanya katika mchezo wa Mzizima Dabi. Na kimoja ambacho kipo kwa timu ya Simba kuelekea katika mchezo dhidi ya Vipers ya Uganda, ndio maana imezungumza kitu utulivu. Tumeona hata ile bao ambalo wamepata la mwisho la kusawazisha kujifunga kwa Abdallah Salum Khairi Sebo.
Walikosa tu umakini katika safu ya ulinzi Azam FC, lakini ile Simba yenyewe imeonekana ndani ya dakika 10 za mwisho. Lakini kuanzia kipindi cha kwanza Simba walicheza kana kwamba bado kama kuna kitu wanadaiwa na mashabiki wao, nini wafanye, ile kutafakur kwamba nini wafanye, muda unakwenda, unaona wachezaji wakati mwingine wanatoka mchezoni. John Raphael Bocco hakuwa na utulivu leo, lakini pia Saido Ntibazonkiza mikimbio ambayo alikuwa anaifanya, unaona anajitahidi mno kuweza kufanya kitu, lakini bado ilikuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo wachezaji wa Simba unaona ule utulivu wenyewe, utulivu bi maana kupunguza pressure, waweze kucheza katika ule mchezo ambao umezoeleka, ndicho ambacho kitu ambacho kimebakia kwa Simba kuelekea katika michezo ambayo wanaikabili usoni hivi sasa.
Nataka uniambie ndio au hapana. Kuna haja sasa wanasaikolojia wa Simba kufanya kazi zaidi, kuwarejesha wachezaji katika morali ya kawaida ili waweze angalau kutafuta chochote kilichobakia kwenye mashindano wanaoshiriki kuanzia Azam Sports Federation Cup, hii ligi kuu pamoja na Champions League ya Afrika.
Nafikiri timu hizi kubwa hazikosi watu wa namna hiyo, watu wa saikolojia kama walivyo technical bench, walimu wa viungo, walimu wa magolkipa na walimu wakuu wa timu yenyewe kwa ujumla wake. Bila shaka hata wataalamu wa saikolojia hawakosi, lazima watakuwepo wa mchezaji mmoja mmoja ama kwa timu kwa ujumla, nini ambacho waingize ili mradi kuondoa hii hali ambayo ipo ndani ya wachezaji wa Simba.
Kwa matokeo haya Simba, ndoto za ubingwa unaziona zikibaki zimeshamiri ama wanasubiri matokeo ya mtani kesho ili na wao wajiangalie kwenye kioo wana rangi gani?
Unajua, katika mbio za ubingwa unaangalia mpinzani wako anakuwa na consistency ya namna gani. Kwa mahesabu ya haraka haraka, Yanga jinsi ambavyo anacheza mechi zake za NBC Premier League, unaweza kusema kama mbio za ubingwa kwa Simba kama zimeisha ukingoni. Lakini katika mpira tunarudi katika mpira tunasema mpaka dakika mwisho. Bado kuna michezo takriban 8 na Yanga anaweza akapoteza. Hiyo mentality ipo kwamba nice anacheza dakika 90, anaweza akapoteza mchezo. Lakini je, Yanga hii kutokana na ari ya wachezaji wao na kile ambacho wanakipambania, wanaweza akapoteza mchezo na hatimaye kuweza kuwapa nafasi Simba ambao wanasuasua kuweza kucheza mechi zao kupata matokeo, kuwakaribia Yanga pale juu. Ni jibu ambalo unaweza ukalitazama kama lipo ama halipo. Lipo ama halipo. Simba leo amedondosha alama 2, timu ambayo inamfukuza mtu ambaye yuko pale juu. Yule wa pale juu huwa ni aghlab sana kudondosha alama katika michezo yake. Jibu unashindwa kulipata kwamba Simba wataendelea kuwa katika resi za ubingwa.
Nipe, kuna maswali yanakuwa na faida na hasara. Nipe faida za Simba kumtangaza kocha mkuu wakati umebakisha mechi zisizoisha 12 kumaliza ligi. Faida yao mpaka sasa umeona nini? Kuwa na Robertinho au unaona hasara tu?
Kuwa na unajua, hayo ni maamuzi ya viongozi wa klabu husika. Inaweza kuwa pia ni advantage au disadvantage. Katikati ya safari kumchukua mtaalamu kuwepo ndani ya kikosi, inawezekana anakuja kuongezea maalumati ambayo yamekosekana.
Rebecca Malumati ndio raha ya kuongea na ulama.
Lakini wakati mwingine unaweza ukamchukua mtu katikati ya safari wakati timu inafanya vizuri, yale maalumati tena ambayo amekwenda kuyaongeza, mnataraji anakwenda kuyaongeza, badala yake unakuwa ni mtihani au tunasema mashakili. Sasa inakuwa ni mtihani mkubwa sana kwa Robertinho kuingia ndani ya kikosi cha Simba. Kwa CV yake si mwalimu mbaya, mwalimu mzuri sana, amepeleka Vipers kwenye group stage ya ligi ya mabingwa, na Simba walikuwa wanahitaji hicho kitu, na ndio maana hata kuwa naye mahesabu yake ni kuvuka hatua ya robo finali kwenda nusu finali. Lakini tunasema ni gambo wakati mwingine unamchukua mtu kumuingiza katika hiyo safari, sawa sawa na kufanya sabu ya mchezaji, inakuwa ni gambo, anaweza kufanya vizuri ama asifanye vizuri. Kwa hiyo pia kwa Simba naweza nikasema kama imekuwa disadvantage hivi, kile ambacho ametegemea kwa Robertinho kwa kipindi cha muda mfupi kama kinakwenda kombo namna hii, wakati mwingine unaweza kukaa ukajiuliza kwamba tulikosea ama hapana. Je, kama Simba ungefanya vizuri ungesema tumepatia. Kwa hiyo hiyo inabaki kama dilema hivi ndani ya klabu ya Simba. Robertinho yupo katika technical bench, yuko na Pep Guardiola mnene ambaye ameisaidia Simba kuingia group stage. Pengine wangemwacha haya matokeo Simba pengine wasingeyapata. Au wakati mwingine unaweza kusema kama ungepata matokeo wakiwa na Pep Guardiola mnene, Simba walikuwa wanahitaji kuchukua tena mwalimu mwingine wa taaluma zaidi kuweza kumweka pale. Kwa hiyo yote yanawezekana. Binadamu siku zote tunasema unakumbuka shuka wakati kumekucha. Aendelee Robertinho kwa Pep Guardiola mnene. Matokeo ya soka ndivyo yalivyo, yako matatu: kufungwa, kutoka sare na kushinda.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu mchezo uliopita wa klabu bingwa hapa dhidi ya Raja Casablanca kwenye press na sisi wanahabari pale, kocha alisema nimekuja katikati, nimekosa pre-season. Kwa hiyo wakati mwingine haya yanatokea, Inawezekana nikawa sio muuliwaji wa moja kwa moja. Ndio maana nikauliza, je, Simba walifanya maamuzi sahihi? Na kwa maelekezo yako inaonekana kweli Simba either wangehitaji utulivu kidogo ama la, lakini yote kwa yote sasa msimu huu kwa Simba kwa jumla, yani ukitizama Simba yote general, ni msimu wa aina gani? Ni wapanda shuka au ni msimu wa kiwango wa tambarare au ni msimu wa kivipi? Wamebakisha mechi sio zidi 9 tena kumaliza ligi ya ndani.
Msimu huu kwa Simba sio msimu mbaya. Sio msimu mbaya kwa sababu wameingia kwanza group stage ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ni hatua kubwa sana. Yaani kuingia miongoni mwa timu bora katika Afrika na kuwepo katika ile group stage, hiyo ni faida kubwa sana kwa Simba. Lakini tukija katika marathon ya NBC Premier League, hivi ambavyo wanadema dema tunasema namna hiyo, ni matokeo ya mchezo. Wana kikosi kizuri Simba, na tumeona kwa jinsi ambavyo wamecheza, ukiondoa hizi michezo miwili ambayo kidogo haikuwa mizuri kwa Simba ya ligi ya mabingwa, lakini katika michezo ya NBC tumeona wanafanya vizuri. Na tunasema namna hii kwa sababu yule mpinzani ambaye yuko pale juu, tunasema pacha wake, yeye anaendelea kutafuna kile kilichokuwepo mbele yake, na ndio maana tunasema kwamba Simba wanakosa utulivu.
Yanga.
Tukirejea katika michezo ya Yanga, Yanga kama ungekuwa amesuasua katika michezo miwili ama mmoja, hii ya leo watu wasingezungumzia sana mashabiki wa Simba kwamba kwa nini timu inafanya namna hii. Lakini haya yote yanatokea katika mchezo wa mpira wa miguu. Kinachotakiwa ni kuamini kwamba wana kikosi kizuri, subra ndio kitu ambacho kinahitajika, na wana technical bench nzuri sana. Robertinho yupo, Pep Guardiola mnene yupo, kikosi cha Simba, sub unaweza kujiuliza kwamba ingia nani atoke nani, lakini pia dirisha dogo kuna wachezaji wameongezwa akina Ismail Sawadogo wapo.
Na ndio nilikuwa nakuja hapo hapo kwa Sawadogo, kwa namna ulivyomtazama wewe na mahitaji ya Simba kwa kipindi hichi kilichobakia cha kumaliza msimu, ni mchezaji ambaye asubiriwe ama aendelee kupewa pressure?
Unajua mchezaji anaposajiliwa kuna wale wachezaji ambao Mwenyezi Mungu amewajalia wanaingia moja kwa moja kwenye mfumo. Kukopi yale mazingira kwa Ismail Sawadogo, style ya uchezaji wake, ni mchezaji ambaye anacheza taratibu. Anacheza taratibu. Simba walimhitaji mchezaji wa namna hiyo kucheza taratibu au walimhitaji mchezaji ambaye anatembea na timu? Hivyo ni vitu viwili tofauti. Labda pengine apewe muda kwa sababu toka ameingia ndani ya Simba sidhani hata kama ana michezo 6 ambayo amecheza. Kwa hiyo bado mchezo wa mpira wa miguu unahitaji kuna vitu vingi sana kwa mchezaji kuweza kucope na hatimaye kuweza kusimama katika timu husika. Saido tumemwona ligi ya Tanzania amecheza muda mrefu sana. Ametoka Yanga, amekaa kwa muda, ameenda Geita, gari limewaka. Ametoka Geita amekuja Simba, gari limewaka vile vile. Kwa hiyo hata huyo Simba wampe muda, nafikiri ataleta kitu kizuri ndani ya klabu.
Vitu vitatu ambavyo vinatofautisha Simba na Yanga ni vipi?
Vitu vitatu.
Vinavyotofautisha Simba na Yanga kwenye performance uwanjani na matokeo na jumla msimu huu ulivyo.
Vitu vitatu ambavyo vinatofautisha Simba na Yanga. Yanga wameonekana kuwa na spirit mno. Spirit maana yake wanajituma. Ya, wanajituma sana. Yaani na kukabidhi majukumu, pambana mwanangu na mimi napambana huku. Tupambane. Umeona? Simba wanapambana, lakini inawezekana ile spirit ya Simba Yanga imezidi. Unaelewa? Lakini pia la pili Yanga tayari wana vikombe takriban vitatu wanavyo. Ile peke yake inamtuma mchezaji kuweza kukua katika mtiririko au mwendelezo ule kwamba tulichokipata tusikiachie, tuweze kupambana. Ni tofauti ambayo Simba ambayo haina vikombe katika kipindi cha miaka miwili. Lakini pia kitu kingine cha tatu nafikiri ni kutambua, tunasema ile kuhaso ndani ya miaka minne mitano ya Yanga kwamba tusirudi kule. Umeona? Lakini sasa Simba kwa sababu walikuwa vizuri katika hiyo miaka minne mitano, tunasema walizoea ile hali. Unajua siku zote ukiwa na kitu kizuri unazoea ile hali, mwenzako anakitafuta, yule anayekitafuta akikipata anakishikilia sana. Nafikiri ndio vitu vitatu ambavyo tunaviona. Lakini style of play kwa Simba wao ni lunyasi bwana. Simba asili yake ni kucheza zile pasi fupi fupi kwa wanasogea. Yanga wanapiga mipira mirefu. Na ndio maana striking force ya Yanga ina wachezaji ambao wana mbio. Tukirudi hata huko nyuma kina Steven Mapunda Garincha, kina Said Maulidi SMG ni wachezaji ambao walikuwa na mbio sana. Pamoja na kwamba walipita Simba, lakini walivyoenda kwa Yanga walitulia na hatimaye waliweza kufanya vitu vizuri.
Langu la mwisho ni wache wenzangu waendelee na kazi. Hii ni Azam TV, ndipo anapopatikana mwamba huyu kwenye michezo ya soka, mtangazaji lakini pia mchambuzi mbobezi, na hapa tutapata vitu vingi. Mechi umeiangalia kwa ufasaha sana.
Naam.
Hebu nitengenezee kikosi chenye mseto cha Simba na Azam leo. Golini unamweka nani? Wa Azam wa Simba?
Abdul Idrisu.
Nambari 2.
Nambari 2 Shomari Salum Kapombe.
Nambari 3.
Nambari 3 naweza kumweka Mohamed Hussein.
Nambari 4.
Nambari 4 naweza kumweka Daniel Amo.
Nambari Dala 6,
Enock Enoka Baka. Nambari 6 Isa Ali Yundala.
7,
Nambari 7 kwa sababu kuna changes zimefanyika nitamweka Kipre Junior.
Nambari 8,
Nambari 8 mtu wa kazi Bushman James Akaminko.
Nambari 9,
Prince Mpumelelo.
Nambari 10, 11.
Saido Ntibazonkiza cha.
Mtazamaji wa Lokoma, mimi nimeondoka. Kwa kikosi alichokitaja utajua matokeo leo kwa nini ilikuwa vile. Maana kuna wachezaji takriban watano wako kwenye kikosi cha Azam wanaweza kuingia Simba na bila shida yote. Naomba niseme asante, nikuacha na ndugu zangu.
Bwana, shukrani jazila. Shukrani sana.
Huyu ndio Ulama. Mimi ni Isike Fred, asante sana.